Mike.
Yes.
Bwana, hii story ya Pope bwana imechemuka.
Lakini Pope amekufa wakati mbaya.
Umeiona? Ai bwana, Pope amekufa wakati mbaya.
Kwanza anakufa tu ile wakati wa Easter ikiisha.
Eh bwana, Easter inaisha hivi Pope amekufa bwana. Alale salama. Alafu nasikia ati Arutale ametuma Papa wa Roma.
El Chapo.
El Chapo aenda mrepresent. Alafu saa kidogo yeye pia ameingia.
El Chapo anatoa Wetangula aende a represent Kenya huko Vatican. Kidogo kidogo yeye pia ashatoka huko China penye alikuwa.
Ameingia Vatican.
Ameingia Vatican.
Lakini sasa huyu Pope bwana, tutafute pesa. Nasikia Pope alikuwa anakula bilioni.
Pope alikuwa
Na sasa yeye amekufa hata pesa hana chochote
unajua mishahara yake sijui ilikuwa milioni 10 na ngapi ya Kenya.
ya Kenya. Na mbona watu wanasema amekufa bila hata chochote?
Na sasa hao
Na amekufa bila pesa, amekufa bila bibi. Aibu iliyoje na hizo mabilioni.
ni watu wanaishingi kwa kanisa. Sasa pesa hata kama ako nayo haimsaidii juu hatafanya investment.
Oh, haimsaidii. Oh, ah.
Wao investment yao
Bwana, unajua hiyo kitu nimekumbuka, nikaona kumbe yote ni vanity.
Yote nayo ni vanity kwa hii dunia.
Ati mtu ana earn bilioni alafu anakufa bila hata nini kuku.
Anakufa hata bila nini, hata ng'ombe tu yenye watu wakata wanaweza tuchinjia.
Kuna inawezekanaje? Bwana, hiyo story nimesoma vitu mingi kutokana na hiyo kifo ya Pope.
Na uliona El Chapo alikuwa anataka kutoa pale 20 million, ni venye tu MC
Odi.
Ya matata.
Odi.
hakumuona.
Ah, a big man.
Mike.
Yes.
Kupoa, nimekuwa nikiwatafuta hapo.
What's up, man? What's up?
Nimewatafuta bwana. Unajua kama kitu ni mbaya hii area.
What is popping?
Mike, nyinyi ni
Shida ni nini?
Ongea.
mabros. Nyinyi ni mabros. Mnanipata?
Yeah.
Na mimi kama kitu ni mbaya ndio. Mimi nakwambia yangu kweli live on direct.
Nini? Sasa sasa tumekosea wapi?
Sisi ni watu wanasaidiana hapa Nairobi bwana. Nikutafuta na sisi ni kama ndugu, tushakuwa marafiki.
Ai.
Unajua vizuri bibi yangu ako na mimba, ameshika mimba juzi.
Ah.
Sasa bibi yangu ako na mimba, jana nimewaadi kwa WhatsApp group ya coming soon my baby. Alafu mnatoka wote. Mbona una left?
What? Saa zile ulikuwa unashughulika tulikuwa na wewe.
The big question tonight, mbona mme left WhatsApp group ya bibi ya mimba ya mtoto yangu?
Ah, mbona huku tuweka kwa WhatsApp group
Sasa
Hiyo si bwana, lazima bwana toto.
kutafuta mtoto?
bibi anashika tu mimba hivi na
Ha?
Mimi nimejipanga, naona kama nyinyi ni marafiki wangu, niwaweke kwa WhatsApp
ushatengeneza WhatsApp.
Ah, hiyo ni kutuibia, hiyo ni kutuibia bwana.
group ya mimba coming soon, alafu mna left, una left nini? Wakati mnakuanga na matanga kwenu, mnaniadd hata kama sijatoa kitu, but mi maintain mpaka matanga yetu.
Na si unakaanga tu hapo kama
Una hizo WhatsApp group unatoa?
Hata kama sijatoa but nakaanga hapo mpaka WhatsApp group matanga yetu.
sanamu tu.
Alafu nyinyi mna left.
Ah, bwana wewe acha bwana.
Mtu akibarikiwa na mimba mnataka hati sasa mnaona wivu.
Na sasa wakati wa organization mbona
Mnaona wivu nini?
Si ulikuwa peke yako?
haukutuadd?
Did you add us?
Wewe nimeishi na wewe bali sijawahi kuacha kuwa rafiki yako hata kama unavaa longi moja.
Ulituongeza kwa bedroom yako ukitafuta mtoto.
Mike pia sahii amekuja hapa una nini? Si mambo na bedroom.
Si ungetuongeza kwa bedroom yako hata sisi tuone venye unatafuta mtoto.
Hiyo ni madharau bwana. Mtu anakuambia hata mngewaje kaa hapo kwa hiyo WhatsApp group mpaka mtoto azaliwe.
Tufanye nini? Tufanye nini kwa WhatsApp group ya mimba?
Sasa wakati wa organization hakutualika.
WhatsApp group ya mimba tufanye nini ndani?
Sahi amepeana mimba.
Bwana, umoja ni utengano, umoja ni tengano.
Na nini udhaifu?
Na siku moja wewe pia utakuwa upata shida.
Na udhaifu pia huko.
Mimi mmeniadi kwa WhatsApp group mingi na kaanga hapo mpaka
Na utoi.
Sasa kupata mimba ni shida ama hiyo ni baraka tu?
Bwana, mimba si achievement bwana, wacha kutusumbua.
unajua tu siku hizi mimi Linda mama kuna hiyo nitampeleka private. Mtoto wangu pia azaliwe private. Na waadi kwa WhatsApp group mna left. Una left sasa umekusaidia nani?
Na wiki moja.
Si tumetoka juu ukitafuta mtoto ulikuwa peke yako.
Mapema ndio best, mapema ndio best. Nimeanza kujipanga mapema. Natengeneza WhatsApp group.
Jipange na pesa yako bwana.
Mtu amebaki hapo ni Filipo peke yake.
Ah,
We Mike ametoka, akuzaa ndio ame left, we pia una left. Una left ni kwa juu ya mtoto. Mnafanyia hadi mtoto mdogo mwenye ako kwa tumbo.
wewe wacha kutusumbua bwana.
Bwana, mtu wa Mungu akibariki mtu na mimba, wacheni kuona wivu bwana.
Mimba si achievement bwana, mimba hata mende anapata bwana, wacha kutusumbua.
Wachana na hiyo mende. Kwani wewe ni mende unaniambia? Mara ngapi tumekaa hapa Nairobi? Kumbe mnaniza
Huwezi kuwa na bibi 10 years ati ndio saa hii umepata mimba sasa hatupumui. Unatuweka kwa WhatsApp group.
mimi ni mtu wa kibarua tunatafuta hii Nairobi Mike.
Wacha kutusumbua.
Wewe pia unatoka kwa WhatsApp group.
Na kwa hiyo group kuna mtu ashatoa kitu kweli?
Mimi ndio niliandika hapo 1000 ndio nifungue nayo group.
Na hiyo 1000 yako ulitoa.
Na hiyo 1000 uko nayo. Huwezi andika na wewe unajiwekea.
Mwenye group si lazima atoe, mwenye group kwani hujui rules za WhatsApp group? Mwenye group si lazima.
Ya kusikiza watu.
Unaandika kitu hakuna. Haya, toa hiyo 1000 sasa tukupee pesa, tukuongezee. Toa.
Mimi hata kutoa pesa sio ya maana. Mnatoka WhatsApp group bwana ya mimba yangu.
Na mimba yako tunahusiana nayo aje? Unatuweka kwa WhatsApp.
Mbona mnatoka kwa WhatsApp group? Nyinyi ndio mabeste mwenye najua bwana Longijamu bwana.
Mi nikirudi kwa nyumba nitafikiria hiyo maneno nione kama nitarudi kwa hiyo group.
Juu mimba yako haitusaidii. Mimi siwezi rudi juu
Bwana mmeni disappoint as a brotherhood. Brotherhood. Mmeni disappoint kabisa.
sina uhusiano yoyote na mimba yako. Mimba yako ni
Naandika tu hapo vizuri unaona tu Odiero added me alafu una left kimadharau.
juu mimba ni yako, mimba si yangu.
Wacha hiyo mchezo bwana.
I cannot participate kwa kitu sikutengeneza.
Mi naye nitarudi
Hiyo ni madharau zingine ndogo bwana.
Nani alikusaidia kutengeneza mtoto?
tusaidiane. Siku ingine ukifanya kublus, nimebaki na bibi na mtoto.
Ah.
Mimi sasa kila saa mnaniweka kwa WhatsApp za matanga.
Na
Mimi nisijaito.
Na uchangi.
utoi
Hata kama sijachanga na kuanga hapo kwa imani na nyinyi.
Na sasa difference.
unakuwa kufanya nini?
Si ukuwe na imani hata na mtu muandike hapo Odiero it is will go well, it will go well. Mchat hata hapo. Muni ni suggest hata majina ya watu mtoto. Mwe mnatoka hapo ati umeona Odiero anataka bwana
Huyo mtoto kama ni kijana ataitwa Pope Francis.
hata Pope Francis sasa inasaidia aje?
Huyo naye atakuwa
Kana jina yake inasaidia aje kama pesa ya hospitali hamwezi toa?
Huyo ni Pope.
Nyinyi ndio marafiki mwenye hatuwezi enda mahali.
Bwana, watu wanazata kwa barabara bwana, tumeona wengi, wacha kutusumbua.
Kuwa tu na imani atakuwa ata nini.
Watu wanazata kwa barabara, si lazima kwenda.
Huyo bibi yangu ni kila saa mmekula kwake, napiga kelele, ako na roho mzuri. Sasa hii Mungu amembariki na mimba. Na waweka kwa WhatsApp group ya mimba ya Odiero, mnatoka.
Na sasa shida
We umewahi ona mwenye anaweka watu kwa WhatsApp group ati bibi ako na mimba anajitayarisha?
Bwana, that is kitu imeniuma ni ku left group yangu mimi mwenye nimesikana na nyinyi hapa Nairobi.
Juu ni group ya nonsense. Huwezi weka watu ati wakuwe ndani ati bibi ako na mimba,
Haya.
eti bibi ako na mimba.
ati unajipanga.
Sasa sisi pia kesho tukifanikiwa tu tukuongeze.
Wewe wacha kutusumbua bwana. Si useme hata wewe ni mgonjwa.
Wewe sasa ni siku tuseme umebarikiwa ama wewe umebarikiwa na yule Masai wako. Umepata mimba. Ukiniweka kwa WhatsApp group itakulemea.
Nikuweke kwa nini?
Itakulemea. Haya.
Nikuweke kwa nini? Nikitafuta mtoto ulikuwa? Wacha kutusumbua bwana. Wacha kutusumbua.
Hiyo sio urafiki, hiyo sio urafiki.
Lakini kama alijipanga kutafuta mtoto, si ajipange tu kutafuta
That is not friendship.
Eh.
hiyo pesa ya kunini.
Mtoto hukuja kibahati, kubahati. Hiyo ni blessing from God.
Mtoto kukuja ni process, si wajinga. Si wajinga venye nafikiria.
Ndio naanza process yangu siku anazaliwa niende nimpeleke hospitali mzuri. Mtoto yangu sio wa Pumwani.
Unaona venye alisweta akitafuta mtoto.
Sasa sio wapumwani na pesa hana.
Venye alisweta akitafuta mtoto, acha sweat saa hii pia akitafuta pesa.
Eh.
Najua mimi Uhuru Kenyatta ange retire na Linda Mama. Hata singewapembeleza. Uhuru Kenyatta ange retire na Linda Mama, singewapembeleza.
Sawa.
Wengine ndio walitoa Linda Mama. Mimi singewapembeleza.
Ni sawa.
Na shida upata kila mtu. Wacha kuwapa hapa ni sawa ni sawa.
Hiyo si shida.
Bwana, mimi sirudi kwa WhatsApp group hata ufanye nini, hata utoe nguo sirudi. Juu sasa ulikuwa
Najua mnacheka ati itamshinda, itamlemea, itamlemea. Acha tuone. Mimi niko na Mwenyezi Mungu.
sawa.
Mimi niko na Mwenyezi Mungu.
Huwezi tafuta mtoto alafu na tuad kwa WhatsApp group ati tukuchangie.
God will do the do before the do does. I'm telling you the truth. Hiyo ni ujinga.
Tukuchangie hiyo pesa tumetoa wapi? Siku hizi tunachangia mimba.
Lakini hizi shida zote Ruto ndo ametuletea. Unaona hadi siku hizi mtu anapata mimba hivi ndio hiyo WhatsApp group ishatengenezwa.
Ni huyu WhatsApp group.
Na kuweka kwa WhatsApp rafiki yangu mwenye tumekaa naye tunaenda hata nikipata kibarua mimi hukuita.
Eti tuchangie.
Sawa, sikatai, lakini mimba venye ulikuwa unatafuta uliniita.
Hiyo ni madharau bwana.
Uliniita ukitafuta mimba uniambie tutafute mimba sisi wote.
Unatoka kwa WhatsApp group yangu yenye mimi ndio nimetengeneza. I take my money bundles.
Juu ni ya mimba. Siwezi kaa kwa WhatsApp group ya mimba bwana.
Bundles. Acha kuniletea bwana.
Kwani tukianza
Watu saidiana, ya kesho hujui, ya kesho Mungu mtu ajui. God has plans.
Lakini mimi kwa haya yote kitu naweza sema youths wakuwe tu waangalifu.
sawa. Eh.
Juu hizi shida zote ni zimekuja tu juu ya Ruto.
Hakuna shida kupatia mtu mimba. Mimi ni yule ni bibi yangu. Yule ni bibi yangu.
Sasa si unajiweza?
Shida ni kutuongeza, unaona?
Mimba
Shida ni
Sasa ukiingia WhatsApp
unapeana kama unajiweza.
kutuongeza kwa WhatsApp group.
group utoe 500, utoe 500 ni kitu ya kunini?
Natoa kwa nini?
Si mtoto atazaliwa. Sasa hii ako na 3 months. Sasa hii najipanga. Alafu mnakataa mnaona ati no.
Mimi sioni pesa yenye nakusaidia nayo kwa hiyo WhatsApp group.
Shida ni kufamilia. Mkiona mkijana mwenzenu amezaa anza familia yake, uwivu inaingilia.
Sawa.
Mimi I know.
Hiyo nayo si wivu.
Hakuna mambo sina kwambia.
Lakini si unaambia mtu na kuadd kwa WhatsApp group.
Si nilikuad, wewe si ni automatic na kuad.
Si unaniambia unaniweka kwa WhatsApp group ya nini?
Bwana kama unataka kitu ni Odiero niokolee 150, uniulizange kwa zina, mimi nakusaidianga kama niko nayo.
Lakini Sasa si ni ku advise tu uingie Paripesa ucheze hapo.
WhatsApp group ya mimba ungefaa kuniuliza.
Ucheze hapo alafu hiyo maneno utakuwa umenini.
Upate pesa ya kupeana mimba.
Hakuna mambo kama hiyo. Kitu imeniuma ni WhatsApp group. Wewe ya soso yako nimekuja. Ya soso yako nilikuwa mpaka akazikwa. Mpaka akazikwa.
Na hukutoa kitu.
Mpaka ukanishukuru Odiero, thank you for being with us in this WhatsApp group. Na nilitoka. Mbona unatoka kwa WhatsApp group ya mtoto? Tutizana kutu bwana. Hiyo ni uligani tu.
Umeona huyo mtoto?
Hata urafiki yangu acha iishe na nyinyi.
Bwana, hata umeniharibia siku bwana.
Sasa kama hiyo ndio itafanya acha iishe.
Wacha hata mimi niende zangu. Kwani mimba